Kiongozi asiyetaka kusikia hatimaye husalia na wafuasi wasiotaka kusema. Usikizi ni moja ya mambo muhimu mtu kuwa nayo, hasa ikiwa ni kiongozi. Kiongozi mzuri ni yule asikizaye na sio yule asemaye. Kusema bila kutenda ni sawa na andazi lililojaa hewa. Wapo baadhi ya watu ambao huona lao ndio sheria ya wenzao na ya wenzao wakayapuuzia. Hao mara nyingi huwa na udhaifu wa kujiamini. Wanaona iwapo watakubali ya watu basi ni kama watakuwa wamejitweza, ila ukweli wa mambo ni kinyume chake. Unaposikiza ndipo unapostahiwa, unapewa daraja, heshima na taadhima kwa wale ambao unawapa sikio. Ila unapokuwa wa pekee wa kufungua mdomo ukiwafuatisha ulimi wenzi wako, basi hatimaye watakuacha useme peke yako. Ukipatia haya na ukikosea haya, mwishowe utajipeleka shimoni na kujitumbukiza bila hata kupata mkono wa kukusaidia. Hivyo kama kiongozi, jifunze kuwa msikivu. Wape wenzako fursa ya kutoa maoni, mapendekezo au maelezo yao. Ukifanya hivyo, kwanza utakuwa umejenga uhusiano mwema na ukaribu, na pili utakuwa pia umejirahisishia kazi wewe kwa kupata msaada wa fikra katika kufanya mambo. Kwa hivyo daima fahamu msaada ni kikoa, na kuwa kiongozi asiyetaka kusikiza hatimaye husalia na wafuasi wasiotaka kusema. Na hiyo ndio akiba ya maneno.